Nyingine njema kabisa ambayo ametukirimia katika wema wake na ukuu wake kabisa. Namshukuru kwamba ametuhifadhi, ametutunza hata leo tena tuko hapa. Amen. Nashukuru pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu anayetulea. Nashukuru kwa ajili ya nafasi hii kwa ajili ya kulihudumia kanisa au watakatifu kwa neno la Mungu. Haleluya. Nashukuru nyote kwa ajili ya kufika mapema. Yeah. Na Kristo ametubariki sote. Haleluya. Kwa hiyo tuingie kwenye fundisho. Tuingie kwenye fundisho. Wale ambao wametangulia washanifanyia ile kitu, ni sawa tu. Kuanzia mtumishi wote. Ni sawa tu. Nashukuru baba. Okay. Tunaangalia kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5:17, hii yenye tumesomewa asubuhi.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Yes.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So kiumbe kipya ni mtu ndani ya Kristo. Kiumbe kipya ni mtu ndani ya Kristo aliyeamini katika kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Kiumbe kipya ni mtu ndani ya Kristo aliyeamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa sababu tunaona hapa anazungumzia kiumbe kipya. Nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio atakuwa. Kwa hiyo inamaanisha mtu akiwa ndani ya, yani mtu akiamini, akimwamini Kristo anafanyika kiumbe kipya. Anafanyika tayari kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na mapya hayo ni yote tuliyo nayo ndani ya Kristo. Ya kale yamepita, amepokea asili mpya ndani yake. Asili ya kale au asili ya dhambi imeondoka, amechukua asili mpya ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hayo mapya ni yote tulio nayo ndani ya Kristo. Kwa hiyo mwamini ni uumbaji mpya. Mwamini ni uumbaji mpya kwa sababu ameamini katika kazi ya Kristo Yesu. Haleluya. Mwamini ni uumbaji mpya, amezaliwa na ametokana na Mungu, na yeye ni kazi ya Mungu. Mwamini ni uumbaji mpya kwa sababu ameamini katika kazi ya Kristo, amezaliwa. Hivyo amezaliwa na Mungu na ametokana na yeye, na yeye ni kazi ya Mungu. Haleluya. Hivyo mwamini sio kazi yake mwenyewe.
Mwamini sio kazi yake mwenyewe bali matokeo ya kazi ya mtu mwingine. Haleluya. Yeye ni matokeo ya kazi ya mtu mwingine ambaye ni Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi ya Kristo ilikuwa ni kuzalisha utu mpya ndani yetu. Kazi ya Kristo ilikuwa ni kuzalisha utu mpya ndani yetu, au kuleta asili mpya ndani yetu, au kubadilisha asili yetu ili tufananie asili yake. Kazi ya Kristo ilikuwa ni kuzalisha utu mpya ndani yetu, ni kuleta asili mpya ndani yetu, au kubadilisha asili yetu ili tufananie asili yake. Na hivyo ndivyo mwamini alivyo. Hivyo ndivyo mwamini alivyo. Mwamini hatambuliki kwa namna nyingine yoyote, bali anatambulika hivyo. Haleluya. Kwamba amechukua asili ya Mungu ndani yake kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Hivyo mwamini amechukua namna ya Mungu ndani yake. Mwamini amechukua namna ya Mungu ndani yake kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Kupitia Kristo Yesu. Tuangalie Warumi 8:29.
Warumi 8 mstari wa 29.
Yes.
Anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Anasema ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Haleluya. So maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba mwamini amechukua namna ya Mungu ndani yake kupitia Kristo Yesu. Kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tunachukua au sisi tunakuwa wa aina yake au wa namna yake kupitia Kristo Yesu. Tunakuwa wa aina yake au wa namna yake. Tunachukua after his own kind. Kwa hiyo tuna kusudi la Mungu tangu mwanzo. Kusudi la Mungu tangu mwanzo kuwa tumfanye mtu kwa sura na mfano wake. Kusudi la Mungu tangu mwanzo, ambaye amesema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake kwa Mwanzo 1:26. Tunaona kwamba linakamilika ndani ya Kristo. Haleluya. Maana yeye ndiye sura na mfano wa Mungu. Kusudi la Mungu la tangu mwanzo la kuwa tumfanye mtu kwa sura na mfano wake linakamilika ndani ya Kristo, maana yeye ndiye sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Hivyo mwamini amechukua sura na mfano wa Mungu ndani yake kupitia Kristo. Haleluya. Mwamini amechukua sura na mfano wa Mungu ndani yake kupitia Kristo. Sio kupitia kwa mwingine, ni kupitia Kristo. Mwamini amechukua sura na mfano wa Mungu ndani yake kwa sababu anaye Kristo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo mwamini ni mtu mkuu. Mwamini ni mtu mkuu. Amebeba sura na mfano wa Mungu duniani. Haleluya. Kwa hiyo mwamini atambulishwi na dunia hii, bali utambulisho wake ni ndani ya Kristo. Haleluya. Mwamini atambulishwi na dunia hii, bali utambulisho wake ni ndani ya Kristo. Na kwa hiyo mwamini anafaa kutembea katika nuru, nuru hiyo ya yeye ni nani.
Ndani ya Kristo na ni nini amepokea. Haleluya. Mwamini anafaa kutembea katika nuru hiyo, yeye ni nani ndani ya Kristo na nini amepokea. Na ni nini amepokea. Maana tunaona kwamba katika wokovu, mwamini amepokea vitu vilivyo bora. Katika wokovu mwamini amepokea vitu vilivyo bora. Ni hapo ndio amepokea kufanywa mwana, tumepokea na Roho wake, tumepokea neema ya Mungu, tumepokea uzima wa milele. Mambo hayo yote tumeyapokea katika wokovu. Tumeyapokea katika wokovu ambao ulifanyika kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mwamini ana vitu vya dhamana sana ndani yake. Mwamini ana vitu vya dhamana mno. Mwamini ana vitu vya dhamana mno ndani yake. Kwa hiyo tunaona kwamba mwamini amepokea Roho wa Mungu. Mwamini amepokea Roho wa Mungu au amekaliwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Katika wokovu mwamini amekaliwa na Roho wa Mungu. Amekaa ndani yake. Amekaliwa na Roho wa Mungu. Amekaliwa na Roho wa Mungu. Tuangalie Efeso 1. Efeso 1:13.
Efeso 1 mstari wa 13. Anasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na yule anasema na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Haleluya. Mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 2:12.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi?
12.
12, sorry. Anasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia hii, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Haleluya. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Yes. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Hivyo mwamini amepokea roho wa Mungu ndani yake. Yeah. Mwamini amepokea roho wa Mungu ndani yake. Na tumeona huko kwa Efeso amesema kwamba, ni roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Haleluya. Yeye ndiye amekwisha, tumekwisha kumwamini na hivyo tumetiwa muhuri. Kwa hiyo mwamini ametiwa muhuri kwa Roho wa Mungu aliyemkalia. Haleluya. Mwamini amekwisha kutiwa muhuri kwa Roho wa Mungu ambaye amemkalia. Sema Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hiyo wa ahadi ni kwamba aliahidiwa, Aliahidiwa katika Agano la Kale. Haleluya. Unaona kwamba wa ahadi ni yule aliyeahidiwa katika Agano la Kale, kwamba manabii walitabiri habari za uzao mpya. Haleluya. Ya kwamba uzao mpya watakaliwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Na tunaweza kuangalia hiyo katika Ezekieli. Tuone Ezekieli vile alisema kwa habari za uzao mpya. Ezekiel 36, 26 and 27.
Ezekieli 36 mstari wa 26 anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Yes. Haleluya. Amesema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia Roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo tunaona kwamba Ezekieli alitabiri kwa habari ya kiumbe kipya. Kwa habari ya kiumbe kipya. Haleluya. Alisema kwamba nitatia, Mungu ndiye anasema kwamba nitatia, anasema nitatia roho mpya ndani yenu. Haleluya. Anasema kwamba atatia roho mpya ndani yenu. Haleluya. Na tunaona kwamba hilo neno kutia, hilo neno kutia lina maana ya kuweka kitu vizuri mahali pake. Haleluya. Tukiliangalia kutokea kule kwa asili yake, lina maana ya kutia kitu au kuweka kitu vizuri katika mahali pake. Haleluya. Na hiyo ni Mungu mwenyewe anafanya. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye anatia, anaweka kitu vizuri mahali pake. Haleluya. Hiyo ni kazi ya Mungu juu ya kiumbe kipya. Haleluya. So mstari wa 27 anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Maana ameanzia na nitatia roho yangu, wana ina maana ya kukiweka kitu vizuri mahali pake. Haleluya. Na anaendelea anasema kuwa na kuwaendesha katika sheria zangu, na kuwaendesha katika sheria zangu. Hiyo bado ni kazi ya Mungu. Haleluya. Ni kazi ya Mungu juu ya kiumbe kipya. So hilo neno kuendesha, linalotokea kwa neno la Kiebrania asa. Lina maana ya kufanya kitu kiwe na ufanisi. Haleluya. Lina maana ya kufanya kitu kiwe na ufanisi, Kufanya kitu kiwe na ufanisi. Haleluya. Ina maana ya kufanya kitu kiwe na ufanisi, To make something effective. Haleluya. Au ni kitendo kilicho na ufanisi. Hivyo tumeona kwamba hiyo ni kazi ya Mungu, ambayo Ezekieli alizungumzia kuhusu habari za kiumbe kipya, kuhusu uzao mpya. Haleluya. Uzao mpya ambao ni baada ya Kristo kuja katika mwili, kufa, kuzikwa na kufufuka. Haleluya. Hapo ndio kiumbe kipya kinatokea ama kiumbe kipya kinazaliwa kutokea pale. Haleluya. Hivyo tumeona kwamba Mungu ndiye anayetia, Mungu ndiye anayetia au anaweka kitu mahali pake, kitu vizuri mahali pake, na yeye pia ndiye anayetuendesha. Yeye ndiye anayetuendesha au anafanya anakos, Anakifanya kitu kiwe na ufanisi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mwamini, kile ambacho Mungu ameweka katika uzao mpya. Haleluya. Anakifanya kuwe effective, Anakifanya kiwe na ufanisi. Haleluya. Sio mwamini au yani Mungu mwenye ametia, Mungu mwenye ameweka roho wake ndani ya mwamini. Haleluya. Yeye ndiye anayesababisha kwamba kila ambacho ameweka ndani ya mwamini kiwe na ufanisi, kiwe effective. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kiumbe kipya au mwamini ambaye ni kiumbe kipya hajapungukiwa na chochote.
Hajapungukiwa na chochote, maana Mungu ameweka kila kitu mahali pake ndani ya mwamini. Haleluya. Hivyo mwamini anaweza kutembea katika nuru. Mwamini anaweza kutembea katika nuru. Anaweza kutembea katika nuru. Anaweza kutembea katika hiyo nuru iliyo ndani yake. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye ametia roho wake ndani yake. Kwa sababu Mungu ndiye ametia roho wake ndani yetu, na yeye ndiye anayetuendesha. Haleluya. Yeye ndiye anayefanya kwamba hicho ambacho ametia ndani yetu kiwe na ufanisi. Haleluya. Kiwe na ufanisi, kiwe na ufanisi ndani ya mwamini. Haleluya. Na kwamba kwa hiyo hiyo asili ambayo mwamini amepokea, hiyo ako nayo milele. Haleluya. Sio hajapokea, yani ni kitu ako nacho siku zote. Asili ambayo mwamini amepokea asili ya uumbaji mpya. Haleluya. Ako nayo siku zote hata milele. Iko ndani yake, na hivyo ndivyo mwamini alivyo. Hivyo ndivyo alivyo siku zote. Haleluya. Kwa hiyo mwamini atafuti, Mwamini atafuti, bali anajitiisha katika kila kiko ndani yake. Haleluya. Anajitiisha katika kila ambacho Mungu ametia ndani yake. Haleluya. Katika kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa sababu amekirimiwa mambo yaliyo makuu. Kwa hiyo maana tangu siku ile mtu anapoamini na kupokea Roho wa Mungu ndani yake, Mungu mwenyewe ndiye anasababisha ya kwamba huyo Roho wake awe katika utendaji wote ndani ya mwamini. Haleluya. Tangu siku ile mtu anapoamini, tangu siku ile mtu anapoamini na kupokea Roho wa Mungu ndani yake, na kwamba Mungu mwenyewe ndiye anasababisha ya kwamba huyo Roho awe katika utendaji ndani ya huyo mtu siku zote. Haleluya. Mungu ndiye anayesababisha. Tunaona kwamba Mungu ndiye anayesababisha. Kwa hiyo mwamini hajitegemei, sivyo? Mwamini hajitegemei na hawezi kujitegemea kwa sababu yeye hakujifanya, yeye ni matokeo ya kufanywa na mtu mwingine, sivyo? Hivyo yeye anategemea pale ambapo ametokea.
Anategemea mzabibu.
Yes. Anategemea pale ambapo amezaliwa kutokea. Hapo ndipo anategemea na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu mwamini akianza kujitegemea anaanza kujiondoa from the source.
Anakuwa na Biblia inasema ni kuanguka kutoka kwa neema. Unakuwa unaanguka kutoka kwa neema, maana unaanza kujitumainia matendo yako.
Yes. Ile ambao Wagalatia wale ambao mlioacha upendo wa kwanza. Mmeacha kutazama pale ambapo ni unafaa kutazama. Umeanza kutafuta mambo ya nje. Na yani umeacha kuangalia pale ambapo ulitokea. Umeacha kuangalia from the source, pale ambapo umezaliwa, pale ambapo umetokana. Haleluya. Unamwamini ametokana na Mungu, na amekaliwa na Roho wake, Roho wa Mungu ndani yake milele. Haleluya. Hivyo mwamini hawezi kujitegemea. Mwamini hawezi kujitegemea. Anategemea Mungu ambaye Mungu ambaye amekaa ndani yake, kupitia huyo Roho anategemea pale. Haleluya. Anategemea pale. Kwa hiyo tumeona kwamba hiyo ndio asili ya mwamini. Mwamini yuko hivyo siku zote. Yuko hivyo siku zote. Yuko hivyo siku zote. Kwa hiyo tumeona kwamba katika wokovu mwamini amekaliwa na Roho. Ukweli kabisa kwamba katika wokovu mwamini amekaliwa na Roho wa Mungu ndani yake, na huyo Roho ndiye anayemuendesha siku zote. Haleluya. Huyo Roho ndiye anayemuendesha siku zote. Kwa hiyo tunaona hiyo ahadi ya Mungu imetimia ndani ya mwamini. Ahadi ile ya Mungu tangia mwanzo imetimia ndani ya mwamini. Ahadi hiyo ya Mungu tangu mwanzo Leo hii imetimia ndani ya mwamini. Mwamini hatafuti tena ahadi, bali amepokea katika kuamini, amepokea ahadi ya Mungu ndani yake. Hatafuti tena au angojei, bali ile ahadi imetimia ndani yake, imetimia ndani yake siku zote. Na hivyo ndivyo mwamini alivyo, Na hivyo ndivyo mwamini anafaa kujiona siku zote. Haleluya. Hivyo ndivyo mwamini anafaa kujiona siku zote. Kwamba tangu siku ile alipokea Roho wa Mungu ndani yake, Na kwamba huyo roho yuko katika utendaji siku zote ndani ya mwamini. Haleluya. Na tunajua kwamba huyo roho ndani yetu ni uwezo wa Mungu, ni uwezo wa kiungu ndani yetu. Huyo roho ndani yetu, ama huyo roho ndani ya mwamini ni uwezo wa kiungu. Ni uwezo wa kiungu ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba mwamini ni kiumbe kipya. Haleluya. Amefanyika kiumbe kipya kwa sababu ameamini. Ameamini, amekaliwa na Roho Mungu ndani yake, amezaliwa upya, Amepokea neema ya Mungu, amefanywa mwana, Amefanywa mwana. Ametiwa muhuri, amefanywa mtakatifu, amefanywa mwenye haki. Haleluya. Mambo haya yote yako na mwamini. Haleluya. Yako na mwamini. Ndio maana unaambiwa mwamini ni mkuu siku zote. Mwamini by the way sio mtu wa kawaida duniani. Haleluya. Mwamini sio mtu wa kawaida kabisa. Sio mtu wa kawaida duniani. Haleluya. Yeye ana nguvu za Mungu, ametiwa muhuri wa Mungu duniani. Yaani ana uwezo wa kiungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo mwamini sio mtu wa kawaida. Na yani kabisa kabisa hakuna kabisa, yani haiwezekani kuwa mwamini ni mtu wa kawaida duniani. Unaona kwamba ni mtu ambaye sio wa kawaida. Manake mwamini amebeba sura na mfano wa Mungu duniani. Yeye ana roho wa Mungu duniani. Yaani ana mambo ya kiungu ndani yake. Haleluya. Ana mambo ya kiungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo mwamini siku zote hafai kujiona katika kawaida. Yeye sio mtu wa kawaida, Ambia jirani yako yeye sio wa kawaida siku zote.
Wewe si wa kawaida siku zote.
Haleluya. Yes, mwamini sio mtu wa kawaida kabisa. Yeah? Unafaa kutembea ukijisemesha kweli hii. Na kwamba mimi sio mtu wa kawaida duniani. Yeah? Mimi sio mtu wa kawaida. Sitambulishwi na dunia, yeah? Natambulishwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwamba utukufu uliokuwa ndani ya Kristo alipofufuka uko ndani yangu leo. Haleluya. Utukufu ambao Kristo alifufuka nao toka kwa wafu uko ndani yangu, umenikalia leo, nimeubeba leo. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Yeah. Ukijisemesha kweli kama hizi, mambo mengine yataondoka mbele yako. Haleluya. Mambo mengine yataondoka mbele yako na utasimama, sivyo? Kwa hiyo tumeona kama muamini sio mtu wa kawaida duniani. So kwa sababu muamini amechukua ana asili ya Mungu ndani yake. Haleluya. Ana asili ya Mungu ndani yake. Na tumeona kwamba Mungu amempa kila muamini roho wake, eh? Hilo sio la kubahatisha. Ni hakika kwamba Mungu amempa kila muamini roho wake. Haleluya. So tumeona kwamba moja ya kweli ya kiumbe kipya ni kuwa ana tabia za kiungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Moja ya kweli za kiumbe kipya ni kuwa ana tabia za kiungu ndani yake. Haleluya. Ana tabia za kiungu ndani yake. Ana tabia za kiungu ndani yake. Na kumbuka kwamba kiumbe kipya sio badiliko la tabia, ijapokuwa ni mwanzo wa badiliko la tabia. Ya? Kiumbe kipya sio matokeo ya kiumbe kipya sio matokeo ya badiliko la tabia. Yeah? Ijapokuwa ni mwanzo wa badiliko la tabia. Okay? Yaani Kufanyika kiumbe kipya sio kwamba amebadilisha tabia kwanza. Ijapokuwa kuwa kufanyika kiumbe kipya hapo ndio mwanzo. Hapo ndio mwanzo wa.